Wanaamini ligi yetu ina nafasi iliyonayo kwenye bara la Afrika kwa sababu ya wachezaji hao wa kigeni. Simba na Yanga zimefika msimu huu uliopita robo finali ya klabu bingwa ya Afrika, ikiwa ni nchi pekee iliyozifikisha hapo kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Lakini pia hali kadhalika tumeweza kuqualify kuwa na timu nne kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka barani Afrika kwenye msimu unaoanza kwa sababu ya wachezaji wa kigeni, na wanawapa competition nzuri wachezaji wetu wa ndani, wanajua nini cha kufanya, wanajua umuhimu wa kugombania namba. Na ni maoni yangu kama mpenzi wa mpira wa miguu kwamba tusifike mahali tukaamua kuwadekeza. Tukiamua kuondoa ni kama ukiwa unabishana na wewe mwenyewe. Anayesema peke yake, msema peke mshindi bana. Kwa hiyo utakuta tunafika mahali kwa sababu mnashindana wenyewe kwa wenyewe, hakuna mahali tunakwenda. Rais wa TFF ametoa ufafanuzi mzuri. Mwaka 80 ndio mara ya mwisho tuliqualify kucheza AFCON. Na mara zote hizo tulikuwa tunatumia wachezaji wazawa tu peke yake. Lakini baada ya wachezaji wa kigeni tumeruhusu hapa 2019 tumequalify, 2023 tumequalify, na naamini mwakani tutaqualify, na mwaka 2027 kwa sababu tunaandaa sisi tumo pia. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 39 tumequalify mara moja, na miaka minne hii tumeweza kuqualify mara mbili tayari, ambacho ni kitu kizuri sana. Na mimi naamini kwenye mashindano wachezaji wagombanie namba, na sisi kama serikali tunatengeneza utaratibu. Umesikia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini unaweza kuona maono ya Mheshimiwa Rais pia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kulea, kugundua, kulea na kuvikuza vipaji vyetu. Kwa hiyo unaweza kuona hayo. Kwa mfano sasa hivi tunakwenda kutengeneza shule maalum ambazo wachezaji wazuri watakaofanya vizuri kwenye mashindano UMITASHUMTA na UMISETA tutakuwa tunawaweka kwenye shule moja, wakiwa wanalipiwa gharama ya serikali, wanaendelea na masomo yao, lakini wanakuwa kama kambi ya timu kabisa. Hii ni kwa ajili ya tusivipoteze hivyo vipaji katikati kwa kuvigawanya ama kuviacha vikapotea kwa kutofuata misingi ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunafanya ya kwetu kulea vipaji vyetu vya ndani, lakini wakati huo huo tusizuie vipaji vingine kutoka nje ya nchi ambavyo vinaweza kuja kusaidia kuwavipa competition na kuvipa uwezo mzuri wa kushindana vipaji vyetu vya ndani.
Mheshimiwa,
Kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya na experience ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata mwaka hadi mwaka. Ili jambo kwa mfano la kuishia robo finali ya klabu bingwa Afrika linatakiwa lisiwe jambo la ajabu tena, inatakiwa liwe Al Ahly wangeishia robo finali, kila mtu angewasema kwamba Al Ahly wamepotea, lakini sisi tulikuwa tunashangilia. Sasa tunatakiwa mahali tunapokwenda tufike hatua inayofuata, pengine finali, na pengine tuweze kuwa na klabu ambayo ni bingwa Afrika kutoka Tanzania.
ushauri wako sasa kwa Coast, kwa sababu Coast tunawaangalia kwenye michuano hii ya Kagame wanaonekana wana mwendo wa kusuasua kama wanaogopesha Watanzania hivi,
Na wao watakuwa wanaona, kwa hiyo watakuwa wanafanyia marekebisho mahali ambapo wanafikiri wana udhaifu, na niamini kuna watu wa mpira wengi sana Coastal. Mimi sina kitu cha kuambia, wanajua cha kufanya.
na hii ni timu ya nyumbani kabisa.
Ni timu yangu kabisa.
Coast pia timu yako.
Sio Coast ni timu, Coast ni timu yangu, sio pia.
Mheshimiwa, tumalize na hili. Tulimwona Hassan Mwakinyo alikuomba kwenye jimbo lako la Muheza pale uandae pambano kwa sababu anaamini kuna machampioni wa ngumi wameshawahi kutokea katika jimbo hilo la Muheza. Ulienda kwa comment, vipi mrejesho ukoje na Watanzania ama wanamuheza wategemee kuona masumbwi yakichezwa pale?
Yeah, masumbwi yatachezwa pale, tunafanyia kazi. Muda ukiwa sahihi tutaambia nini kitafuata. Yes.
Sawa, neno lako kwa mashabiki.
Naam.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na vilabu vingine.
Niwaambie kwamba mpira hauwezi kuwa mpira bila wao kuunga mkono. Yaani wangekuwa watu wanapiga dandana vyumbani kwao tu. Kwa hivyo wanatupa ushirikiano wa kutosha hata sisi kupata nafasi ya kuandaa AFCON tukiwa vinara katika nchi ambazo zinakwenda kuandaa ni kwa sababu ya ushabiki mkubwa ulioko hapa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru. Tunaona na ushabiki unasaidia kiwango chetu cha mpira kupanda vile vile. Kwa hiyo kwa amani kabisa tuendelee kuviunga mkono vilabu vyetu hasa kiuchumi, sio tu kwenye maneno maneno. Na niwahakikishie sisi kama serikali tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu kuvipa vilabu hivi ushirikiano, kuwapa wadau wote kutoka sekta binafsi ushirikiano, kuhakikisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kinapanda.
Sawa, shukrani.
Asante.
Sawa.